إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة بتقوى الله جل في علاه، حيث قال الله تبارك وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Ndugu zangu katika iman, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ningependa kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu iliyo na mapungufu chungu mzima kwa kitendo cha kumcha na kumtii na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala asema katika Qur'ani yake, watazawadu fa inna khayra zadi taqwa, jipeni zawadi, hakika ya zawadi bora mja ama binadamu aweza kujipa hapa duniani kabla ya kesho akhira ni zawadi ya ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, leo hii ningependa kila mmoja wetu tujue yale ambayo kwamba yanashawishi nafsi, yanashawishi matendo yetu, yale ambayo kwamba yanaharibu matendo yetu, yale ambayo kwamba kama binadamu wakati tunafanya ibada ama wakati tuko katika dini ya Kiislamu tunatenda matendo ambayo kwamba tumeamrishwa na Allah na tunajaribu kujikataza na yale ambayo kwamba tulikatazwa na Allah tabaraka wa taala. Kuna jambo ambalo kwamba linatuzuia. Jambo lenyewe ndugu zangu katika imani, sio shetani wala sio kitu kingine isipokuwa ni nafsi yetu ambayo kwamba iko kando yetu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, siku kama ya leo tutazungumzia nafsi yetu ambayo kwamba tuko nayo sisi, iko kando yetu, hiyo nafsi na umauti ambao kwamba utakukumba. Ndugu zangu katika imani, ujue ya kwamba nafsi inagawanyika kwa vigawanyo vitatu. Kuna nafsi ambayo kwamba inaitwa nafsi almutmainna, kuna nafsi ambayo kwamba inaitwa nafsi al-ammaratu bisu, na kuna nafsi ambayo kwamba inaitwa an-nafsi al-lawama. Nafsi tatu ambayo kwamba tuko nayo sisi. Hiyo nafsi ambayo kwamba uko nayo, ambayo kwamba ni moja, ujue inagawanyika vigawanyo vitatu. Kuna nafsi al-mutmainna, nafsi iliyotulia. Nafsi al-amara, nafsi ambayo kwamba inakuamrisha kila siku kufanya mabaya, na nafsi al-lawama, nafsi ambayo kwamba ni yenye kulaumu kila siku. Ndugu zangu katika imani, tuanze na nafsi al-mutmainna. Maana yake hiyo nafsi al-mutmainna ni nini? Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wakati atueleza an-nafs al-mutmainna maana yake nini, atuambia hiya an-nafs allati kharajat min sijni al-hawa ila sahati al-huda, ni nafsi ambayo kwamba imetoka kutoka jela ya matamanio ya nafsi.
Ikaenda katika uwanja, ila sahati lhuda, ikaenda katika uwanja wa kumcha na kuongoka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Fajr, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayatuha nafsul mutmainna, siku ya Kiyama, wakati hii nafsi ambayo kwamba imetulia, nafsi ambayo kwamba imetoka jela ya matamanio ya nafsi ikaenda katika uwanja wa kuongoka, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni yenye kuiambia, ya ayatuha nafsi almutmainna, ewe nafsi ambayo kwamba imetulia, ewe nafsi ambayo kwamba imepata utulivu wa kiimani, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, rejea kwa Mola wako hali ya kwamba Mola wako ameridhika nawe. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni nafsi almutmainna, ni nafsi ambayo kwamba kila siku inakuamrisha kufanya mema. Lakini ndugu zangu katika imani, swali ambalo kwamba tunajiuliza, je, kwa nini hii nafsi almutmainna siku zote inakuamrisha kufanya mema? Na je, ni kila mtu ako na hii nafsi ambayo kwamba ni mutmainna? Ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu ambayo kwamba yuko katika hii msikiti ako nayo hiyo nafsi ambayo kwamba inaitwa nafsi almutmainna. Kila mmoja ambaye kwamba ako ndani ya hii msikiti ako nayo ile nafsi ambayo kwamba inaitwa nafsi lawama, yenye kujilaumu. Kila mmoja ambaye kwamba ako ndani ya hii msikiti ako nayo hiyo nafsi ambayo kwamba inaitwa nafsi al-ammaratu bisu, nafsi ambayo kwamba inakuamrisha kufanya mabaya. Ndugu zangu katika imani, tuangalie nafsi al-ammaratu bisu ni nafsi gani hii? Asema Allah tabaraka wa taala katika surati Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Asema Allah tabaraka wa taala, wama ubarri'u nafsi, wakati huu mwanamke asema sitakasi nafsi yangu, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika ya nafsi siku zote ni yenye kuamrisha mtu wake mabaya, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile nafsi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ameirahamu. Ndugu zangu katika iman, nafsi ya tatu, an-nafs allawama, katika suratul Qiyama Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, la uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu bin-nafsi allawama. Allah subhanahu wa ta'ala aiapia kwa hii nafsi ambayo kwamba allawama, yenye kujilaumu saa zote. Hiya nafsi allati, hii ni nafsi ambayo kwamba ndugu zangu katika iman, lawamatun idha amilta alkhair, inakulaumu ukifanya kheri na inakulaumu ukifanya shari. Ukiwa unaswali siku zote, unakuja swala za faradhi msikitini, unaswali wakati chini nyuma ya imam, baada ya iqama wewe uko safu ya kwanza, hii nafsi ni yenye kukulaumu, inakwambia kwa nini umekuja haraka msikitini. Bali hii nafsi ndugu zangu katika imani ni ile ile nafsi ambayo kwamba inakulaumu wakati ukifanya mabaya, ukifanya maasi, inakwambia kwa nini umefanya, wajua ya kwamba wapata madhambi. Mtu akishafanya maasi, akishajiona ya kwamba amefanya maasi, anaanza kujutia, asema laiti singelifanya hii maasi. Hiyo ni nafsi lawama, nafsi ambayo kwamba siku zote ni yenye kujilaumu. Ndugu zangu katika imani, haya nafsi tatu ama hizi nafsi tatu, ujue yote yamekumbana katika mwili wako, lakini ni wewe ndugu yangu katika imani kujiuliza na kujikariri, je, hii nafsi nitaiendesha vipi? Ikiwa hii nafsi utaiendesha vile inavyotaka, basi ujue siku ya mwisho utaangamia, bali siyo siku ya mwisho, bali siku zote utaangamia. Na ikiwa hii nafsi utaiendesha wewe, basi hii nafsi ujue siku zote utakuwa ni mwenye kupata yale ambayo kwamba katika khairi Allah amekuandalia. Hii nafsi ndugu yangu katika imani Na mwili wako ni mithili ya steering ya gari na mkono ambao kwamba umeshika ile steering. Ukiwa utaachilia ile steering ukaweka mkono wako ndani, utaingia katika accident na utaangamia na utaumia. Lakini iwapo utashikilia vizuri ile steering kwa mkono wako ukawa ni mwenye kuiendesha, basi utaipeleka pale ambapo kwamba wewe unataka. Ndugu zangu katika imani, swali kila mmoja atajiuliza, je, kwa nini shetani asiwe ni yule ambaye kwamba anatuangamiza na kutuamrisha mabaya? Swali moja ndugu zangu katika imani, kila mmoja ajiulize pale ambapo kwamba umekaa, je, huyu shetani wakati alipokuwa akimasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakati anamasi Allah tabaraka wa ta'ala, ile siku alipoambiwa usjud, sujudu, umsujudie Adam alayhi salam, akasema mimi nimsujudie mtu ambaye kwamba ameumbwa kutokana na udongo na mimi nimeumbwa kutokana na moto. Ndugu zangu katika imani, jiulize ni nafsi ni nini ambalo kwamba limemwamrisha shaitan al-la'in amasi Allah subhanahu wa ta'ala, kama sio nafsi yake. Nafsi yake shaitan al-la'in ndiyo iliyomwamrisha amasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nataka tuangalie hii nafsi ambayo kwamba siku zote inatuamrisha mabaya. Je, ni nafsi aina gani? Tumeweza kutaja nafsi tatu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kama walivyoeleza wanavyuoni ya kwamba nafsi inagawanyika mara tatu. Ndugu zangu katika imani, haya, hii nafsi ambayo kwamba inagawanyika mara tatu, je, kama tayari imeshagawanywa, kwa nini sisi kama binadamu tujisumbue katika hii maisha ya dunia? Kwa nini sisi kama binadamu, kama tayari hizi nafsi zishasemwa na zishagawanywa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya nini sisi kama binadamu tujisumbue katika hii dunia? Tayari unajua kama Allah subhanahu wa ta'ala anaijua nafsi yako itakuamrisha mabaya na anaijua nafsi yako itakuamrisha mema. Kwa nini tuje katika hii dunia? Ndugu zangu katika imani, tujue ya kwamba siku zote ikiwa tutafanya jambo liwe rahisi, siku zote tukifanya jambo liwe rahisi kwetu sisi, basi ujue ya kwamba hakuna pahali ambapo kwamba tutaenda. Namaanisha nini? Tuchukulie mfano, kila mmoja, wengi wetu tunafanya biashara ama unaenda kutafuta lishe yako ya siku. Kama Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuandikia lishe yako ya siku, kwa nini uende ukafanye kazi? Basi kaa nyumbani ungojee lishe yako, kaa msikitini ungojee lishe yako ya siku. Abadan, haiwezekani. Lazima uende ufanye juhudi na bidii. Ndiposa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya kwamba, hadithi iliyokuwa ndefu, asema sallallahu alaihi wasallam, hakika mmoja wenu, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhulaha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Ndugu zangu katika imani, asema salawatullahi wasalamuhu alayhi, hakika ya mmoja wenu atakuwa ni mwenye kufanya matendo ya watu wa peponi mpaka hakuna ama haijabaki yeye na pepo isipokuwa ni dhiraa moja. Na dhiraa ni kipimo cha mkono wangu kutoka hapa mpaka hapa, dhiraa moja. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, kumaanisha tayari imeshafika umauti wake. Fayasbiqu alayhi alkitab, qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala inamtangulia. Fayamalu biamali ahli an-nari fayadkhulaha, akawa ni mwenye kutenda matendo ya watu wa motoni akaingia moto. Na vile vile yule ambaye kwamba anafanya mabaya ya watu wa motoni, isipokuwa ikishamtangulia qadari ya Allah na kitabu kilichoandikwa tayari, akawa ni mwenye kutenda matendo ya watu wa peponi, akawa ni mwenye kuingia. Allah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake kila wakati alikuwa akiomba, Allahumma inni as'aluka husnul khatima, ewe Allah, Mimi ninakuomba unipe mwisho mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alikuwa akijua ya kwamba tayari ameshabashiriwa pepo, ajua ya kwamba anaenda peponi, lakini amomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka husnul khatima, ewe Allah tabaraka wa taala, ninakuomba unipe mwisho mema. Ndugu zangu katika imani, nataka nimalizie juu ya nafsi, kisha tuangalie alaka ambayo kwamba iko kati ya nafsi na umauti, ili kila mmoja awe tayari kujua ya kwamba umauti unakuja wakati wowote. Umauti haumngoji, haukungoji umalize lile ambalo kwamba ulikuwa unataka kutenda, lakini litakuja vile lilivyopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asema mmoja katika wanavyuoni, idha gharratka quwwatuk, iwapo nguvu zako zitakudanganya ewe binadamu, idha gharratka quwwatuk falimadha istahkamat fika shahwatuk, kama nguvu zako zitakudanganya ukajiona ya kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba una mibara, una nguvu, mwenye mibara minne, akuuliza huyu mwanachuoni, falimadha istahkamat fika shahwatuk, kwa nini matamanio yako ya nafsi imekushinda? Piga vita hiyo matamanio yako ya nafsi uishinde, ndipo utajulikana ya kwamba wewe ni mtu kweli ambaye kwamba una nguvu. Wa idha gharraka ghinak, na iwapo utajiri wako utakudanganya, farzuq ibadallahi yawman wahida, basi jaribu uwe ni mwenye kulisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala siku moja. Na tukisema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, binadamu kwa wanyama wote ambao kwamba wako katika hii ulimwengu na malimwengu, uwalishe siku moja, uone kweli kama wewe ni mtu ambaye kwamba una pesa, kama wewe kweli pesa zako zimekudanganya. Ndugu zangu katika imani, nataka nimalizie. Asema mmoja katika wanavyoni pia, qala ahadu salafuna salih, kaifa natakabbar, vipi binadamu na nafsi yake atakuwa na kibri, atakuwa na kiburi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqad akhrajana min majri albawl marratayn. Vipi binadamu atakuwa ni yule ambaye kwamba anakuwa na kibri hali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa pahali ambapo kwamba mkojo unapita mara mbili kutoka kwa baba yako na kutoka kwa mama yako, kisha wewe unakuja katika hii dunia unakuja kuwa na kiburi mbele ya Allah tabaraka wa taala, mbele ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe nani ndugu yangu katika imani mpaka uwe na kiburi? Isipokuwa ujue ya kwamba nafsi yako imekughuri, nafsi yako imekudanganya. Ndugu zangu katika imani, umauti ni jambo ambalo kwamba penda usipende itakukumba. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, almautu ka'sun wa kullu nnasi sharibuhu. Asema mmoja katika washairi, hakika ya hii umauti ni mlango na kila mmoja atapita kupitia hiyo mlango. Hakika ya umauti ni kikombe cha kunywea na kila mmoja atanywea kupitia hiyo kikombe. Asema ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru, laiti shairi yangu ama shairi langu hili baada ya umauti pahala pake patakuwa wapi? Addaru daru naimin in amilta bima yurdhi lilaha wa in khalafta fannaru. Pahala ni pahala ambapo kwamba penye mema, pahala ni pahala ambapo kwamba pana saada, nayo ni peponi, ukifanya yale yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. In amilta bima yurdhi lilah, imma ufanye yale ambayo kwamba yatamridhisha Allah uingie hiyo pepo. Wa in khalafta fannaru, basi na ukikiuka ukayatenda yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haridhii, basi unaingia motoni. Ndugu zangu katika imani, umauti na nafsi zetu. Kwa nini nafsi zetu wakati mwingi tunatenda maasi pasi na kujali? Ujue ya kwamba ukiwa unatenda maasi, ukiwa unatenda yote ambayo kwamba yamekatazwa na Allah tabaraka wa taala, basi wewe umesahau jambo ambalo kwamba Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha aliposema sallallahu alaihi wasallam, jikumbusheni yote ambayo kwamba yanakata matamanio ya dunia.
nayo ni umauti. Ya iwapo ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kujikumbusha umauti, basi ujue ya kwamba hii dunia itakuwa ni kana kwamba wewe unajua ya kwamba ni mapito ya kuenda peponi ama motoni. Ndugu zangu katika imani, Umar ibn Abdul Aziz ambaye kwamba wanavyoni walisema kama ingelikuwa kuna khulafa rashidin watano, khalifa watano baada ya Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali, basi tungalimweka Umar ibn Abdul Aziz. Asema siku moja alienda katika makaburi akapiga magoti akasema, ako wapi yule ambaye kwamba alikuwa akitajwa na ako wapi yule ambaye kwamba alikuwa hatajwi? Ako wapi yule tajiri na ako wapi yule maskini? Tasawau jami'an fama mukhbirun wamatu jami'an wamata alkhabar, wote wamekuwa sawa hivi leo. Tasawau jami'an fama mukhbirun, wote wamekuwa wako sawa, wako chini ya, wako ndani ya kitumbo cha hii, wako katika kitumbo cha hii ardhi. Tasawau jami'an fama mukhbirun, hakuna mwenye kuhadithia. Wamatu jami'an wamata alkhabar, na wote wamekufa na habari zao zimekufa. Ndugu zangu katika imani, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anatuonyesha yule ambaye kwamba atakufa hali ya kwamba ni mtu wa kuingia peponi, hali yake inakuwa vipi, na yule ambaye kwamba anaenda motoni hali yake inakuwa vipi wakati wa kufa kwake. Vipi inakuwa hali ya yule mwenye kuingia motoni na yule mwenye kuingia peponi baada ya kufa kwao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah thalath marrat. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Ndugu zangu katika imani, ningependa kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo asasi na msingi wa matendo yetu kukubaliwa, ili matendo yetu yapate kabul mbele ya Allah tabaraka wa taala. Msingi wake lazima uwe ni ikhlas, kumcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, vipi itakuwa hali ya mu'min wakati akifa? Jua ya kwamba wakati kila mmoja akifa atakuja malakul maut, anachukua roho yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba tayari ameshasamehewa madhambi yake, ma taqaddama wa ma taakhar, mtume ambaye kwamba tayari anaenda peponi, mtume ambaye kwamba wakati wa kufa kwake Jibril amwambia malakul maut, chunga na uwe makini wakati unachukua roho yake. Lakini bado sallallahu alayhi wasallam anakufa hali ya kwamba akisema la haula wala quwwata illa billah inna lilmauti la sakarat, hakika ya umauti ina uchungu, hakika ya umauti una uchungu. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi itakuwa hali yetu mimi na wewe wakati tunakufa, hali ya kwamba kila mmoja wetu tumejaa na madhambi ambayo kwamba hayawezi hesabika? Vipi unatarajia wakati tunakufa? Vipi hii nafsi zetu ambayo kwamba yameghurika na dunia na kiburi, vipi itakuwa wakati tunakufa? Ndugu zangu katika imani, angalia hali ya mu'min wakati anakufa na hali ya yule ambaye kwamba si mu'min wakati anakufa. Siku ya kufa kwake, yule ambaye kwamba si mcha Mungu atakuja malakul maut akiwaambia, akhriju anfusakum, toeni hizo roho zenu nyinyi wenyewe, roho chafu zitoeni nyinyi wenyewe.
Mimi sina budi ya kuichukua roho yenu. Na wakati anaitoa, anaitoa kwa nguvu, hatta idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Wakati ikishafika kwenye koo hiyo nafsi, wakati inatolewa na malakul maut, kila mmoja kando yenu, familia, daktari, kila mmoja ajaribu kumwokoa, lakini tayari imeshapangwa. Ndugu zangu katika imani, akishakufa yule ambaye kwamba siye mu'min, akishakufa akienda mbele Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa vipi? Nafsi yake inatolewa, inaenda mbele ama inaenda mbinguni. Akishagonga malaika mbingu wa kwanza, anataka kumchukua huyo ambaye kwamba nafsi yake imetolewa. Malaika wanauliza kabla ya kufungua, nani huyo ambaye kwamba unamleta? Nani huyo ambaye kwamba haistahiki kuwa katika hapa mbinguni unamleta? Baadaye yule malaika amtaja kwa majina yake mabovu ambayo kwamba alikuwa akitajwa duniani, asema huyu ni fulan bin fulan, kwa majina yake ambayo kwamba alikuwa ni maovu, alikuwa akitajwa katika hii dunia. Inafunguliwa mlango mpaka akienda katika mbingu wa sita, akienda mbele Allah tabarak wa taala, akaambiwa huyu ni fulan bin fulan, kwa majina yake mabovu alikuwa akiitwa duniani. Basi Allah subhanahu wa ta'ala asema mregesheni, atakuja kupata yale ambayo kwamba alikuwa anayataka. Mtu kama huyu, ndugu zangu katika imani, anaachiliwa bila ya kupelekwa na anaanguka katika kaburi lake, anaangukia katika kaburi lake, baadaye anahuika. Ndiposa yule ambaye kwamba mkimzika, baada ya kumzika kwake tayari watu wake wakiondoka, anaanza kusema mbona munaniacha, mbona munaniacha, munaniacha peke yangu hapa, pesa zangu, mali yangu, watoto wangu. Idha mata alabd inqata'a amaluhu illa min thalath, mja akifa matendo yake yote hutoka, matendo yake yote hubatilika isipokuwa tatu: sadaqatun jariya au ilmun yantafa'u bih au waladun salihun yad'u lah. Imma sadaqa ambayo kwamba ameitoa itakuwa ni yenye kuendelea katika kuchimba kisima, kutoa misahafu, mambo ambayo kwamba yanaendelea. Au ilmun yuntafa'u bih, ama amekuwa ni mtu ambaye kwamba anatoa ilmu, atakuwa hiyo ilmu inanufaika, watu wananufaika nayo baada ya kufa kwake. Au waladun salihun yad'u lah, ama mtoto mwema ambaye kwamba atakuja kumwombea siku ya Kiyama baada ya kufa kwake. Ndugu zangu katika imani, baada ya watu wake kuondoka, nini kitatokea? Atakuja malaika wawili wakiwa wanamuuliza maswali matatu: man rabbuk wama dinuk wa man nabiyuk. Akishaulizwa man rabbuk, nani mola wako, anakuwa ni mwenye kufungua mdomo wake, anasema ha ha ha, sijui. Anapigwa na kipigo ambacho kwamba ni aina ya kipigo ama ni aina ya ala ambayo kwamba wallahi ikipigwa na jabali, jabali inaporomoka. Baadaye anaulizwa man nabiyuk, nani mtume wako? Atasema ha ha ha, la adri, sijui. Anafungua mdomo wake. Ataulizwa ma dinuk, hiyo dini yako nini? Dini ambayo kwamba ulikuwa umeletewa na huyu mtume ni gani? Atakuwa anabaki kusema ha ha ha, nilikuwa nikisikia watu wakisema dini lakini sijui. Atapigwa ya tatu. Ndugu zangu katika imani, baadaye atakuja mtu ambaye kwamba khabithul wajh, uso wake ni mbovu, ananuka. Atakuwa anakuja kumwelekea yule maiti. Yule maiti atasema, ama yule fulani ambaye kwamba ni mwenye kutenda maasi, man ant, wewe nani? Araka tajiu bisu, wewe nani? Ninakuona unakuja na shari, ninakuona unakuja na mabaya. Atamwambia ana amaluka alkhabith, mimi ni matendo yako mabaya, mimi ni matendo yako maovu ulikuwa ukiyatenda katika duniani.
Kadat an takuna jabalan fasarat rajula, matendo yako ambayo kwamba yalikuwa yawe jabali, lakini kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala maisha yako yamekatizwa haraka, ya ikawa ni binadamu unavyoniona, ni matendo yako maovu. Baadaye ndugu zangu katika imani, ataonyeshwa pahala pake katika peponi, katika motoni, ataonyeshwa pahala pake motoni, yale nyumba ambayo kwamba ako nayo motoni, ama yale ambayo kwamba alikuwa akiyajenga duniani katika maasi, alikuwa amejijengea motoni. Baadaye atainua mikono yake kuelekea kwa Allah akisema, ya Rab la tuqim saa, ewe Allah usisimamishe saa, usisimamishe wakati, usisimamishe kiyama, kwa ajili tayari anajua kile ambacho kwamba kinamsubiri. Na yule mu'min wakati akishakufa, roho yake ikienda mbingu wa kwanza, malaika wakiuliza, nani huyo ambaye kwamba si mtu wa mbinguni lakini mnamleta? Yule malaika aliyembeba atasema, innahu fulani ibn fulani, ni fulani ambaye kwamba ni mtoto wa fulani, kwa majina yake mazuri alikuwa akiitwa duniani. Baadaye anafunguliwa milango mpaka mlango wa sita. Allah tabaraka wa taala asema baadaye, akishaambiwa huyu ndiye mtu wako, mja wako alikuwa akiyatenda amali ili kupata pepo yako. Allah subhanahu wa ta'ala atasema, mrejesheni katika kaburi lake, fa inni minha khalaqtuhum wa minha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Mrejesheni katika kaburi lake, mrejesheni katika ardhi, kwa ajili hapo ndipo nilipowaumba, na hapo watakaporejea, na hapo ndipo nitakapowafufua siku ya Kiyama. Baadaye ndugu zangu katika imani, kwa heshima na taadhima, atakuwa ni mwenye kurejeshwa bila ya kurushwa kama yule wa kwanza, atakuwa ni mwenye kurejeshwa taratibu katika kaburi lake. Baadaye anaanza kuulizwa maswali matatu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Akiulizwa nani mola wako, atasema Allah subhanahu wa ta'ala. Man nabiyuk, huyo mtume nani ambaye kwamba alikuwa ametumulizwa kwenu nyinyi? Atasema Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi. Baadaye atakuwa ni mwenye kuulizwa ma dinuk, dini yako ni gani? Ile dini ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameitumiliza ni dini gani? Atakuwa ni mwenye kusema dini ya Islam, dini yangu ni dini ya Kiislamu. Baadaye ndugu zangu katika imani, atakuja mtu hasanul wajh, nurun ala wajhi, mtu ambaye kwamba uso wake unameremeta, amevaa nguo yenye kumeremeta, ananukia. Atakuwa ni mwenye kuja kumkujia, kumwelekea yule maiti mu'min. Yule mu'min atakuwa ni mwenye kuuliza, man ant araka taji'u bil khair, wewe nani? Ninakuona unakuja na khairi. Baadaye atakuwa ni mwenye kusema, ana amaluka salih, mimi ni amali yako mema ambayo kwamba ulikuwa ukiyatenda duniani, amali yako mema ulikuwa ukiyatenda hapa duniani ndio mimi. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumwonyesha bustani zake peponi. Allah subhanahu wa ta'ala akishamwonyesha bustani zake peponi, atakuwa ni mwenye kusema, ya Rab aqim saa, ewe Allah simamisha saa, simamisha wakati, simamisha kiyama, wakati ambapo kama kiyama haijafika. Ndugu zangu katika imani, wajaat sakratul mauti bilhaq, wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. Kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itaonja umauti, iwapo utataka, iwapo utakataa. Lakini hii nafsi ambayo kwamba tuko nayo, النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها، لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها. Hii nafsi siku zote inalilia dunia An-nafsu tabki ala dunya waqad alimat, na imeshajua tayari ya kwamba anna salamata fiha tarku ma fiha, ya kwamba usalama ambao kwamba uko ndani yake hii dunia ni kuacha yale ambayo kwamba yako ndani yake. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna pahali ambapo kwamba binadamu atakuwa ni mwenye kuishi baada ya umauti wake, baada ya kufa kwake, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa yale ambayo kwamba alikuwa akiyajenga katika nyumba kabla ya kufa kwake. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, kama alikuwa ni mwenye kuijenga kwa kheri, msingi wake akaijenga vizuri, akawa ni mwenye kujenga nyumba nzuri, basi taba maskanuhu, basi nyumba yake itakuwa ni nyumba nzuri. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, na kama ni atakuwa ni yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuijenga kwa shari na kwa maovu na kwa maasi, basi nyumba yake itakuwa ni mwenye kuporomoka. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم وألف بين قلوبنا. اللهم من أراد بنا وبالإسلام والمسلمين سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدبيرا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك الخير كله، اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.